Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Yaani usamaki na maana ni mambo ya mwaka wa mavuno wa Yanga.
Mwaka E bana, hapa kwenye t-shirt yako pameandikwa Ifakara tumgeta.
Wa mavuno wa Yanga. Ifakara tumgeta.
Yanga, Yanga damuni. Huyu anaitwa mwaka wa mavuno. GSM asante. Mwananchi. E bana, wewe kwanza ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Ifakara. Mngeta Morogoro, yani natokea Ifakara tumgeta. Yaani sisi tuko Mngeta pale.
E bana, kwanza hii kofia na hii ungo wako una maana gani?
Yaani uungo ndio una maana kwamba ni mwaka wa nini? Wa mavuno. Kwa hiyo huu hapa ni wa kupetea chakula. Unapeta chakula.
Huyu samaki
Huyu samaki ni wa kumlia mboga. Kwa hiyo ni hivyo, na tumekuja na mchele tuko full package kwamba tunatoa salamu kwa wenzetu kwamba sisi mwaka huu ni mwaka wa mavuno, tunasherekea, tuna jambo letu, watu wache mwaka huu Yanga.
E bana, kwa mchezo ulivyokuwa leo.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Yanga, Yanga amepoteza kwa goli 2-1.
Ndio.
Wewe mchezo ulivyoutazama, umeutazamaje?
Kwa mtu yeyote aliyeona mchezo kumwana Yanga lazima awe na furaha kwa sababu mchezo sisi tumecheza vizuri mwanzoni. Baada ya kocha kufanya substitution zile sabu nini, ndo kama mchezo kidogo umekuja kupotea kwa sababu kikosi kilichoanza kwanza kilianza vizuri. Kwa hiyo kilianza vizuri, mwishoni tu baada ya sabu wachezaji kama wakapoteana. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni faraja. Kwa sababu kocha bado anatafuta nini muunganiko, ndio maana alitaka kila mmoja afanyeje, acheze. Ni sherehe, sisi kwetu ni sherehe.
Kwenu?
Ni sherehe.
E bana, kutokana na matokeo haya, unapata matumaini yoyote kuelekea msimu unaokuja?
Ndio. Yaani tuna matumaini makubwa, na katika kukuzilishia tunaanza kuchinja huyu Simba, huyu Simba sijui Simba nani wanamuita sisi Simba kipaka, sisi Simba kipanya. Yaani tunaanza na huyu. Kwa hiyo sisi yani kwa muunganiko na sisi zamani watu walikuwa wanatucheka Yanga, lakini sasa hivi sisi Yanga hatusajili kwa Insta, hatusajili kwa maneno, tunasajili kwa vitendo. Miaka mingi wazee wamekufa, waliambiwa msubirie Yesu atakuja. Yesu ndo amefika leo, yuko Jangwani. Yaani wasiomjua bana, piga kelele kwa Yesu wake. Ametufanya Yesu tumsahau Kisinda. Yesu kwa moto ule ametufanya tumsahau Kisinda.
Huko mechi moja hii ya leo Tuisila Kisinda tayari ameshasahaulika.
Sasa wewe kwa moto ule wa Yesu unamkumbukaje Kisinda? Unasema kumbe ameondoka Kisinda, amekuja tena Kisinda, Kisinda. Yule ni Jesus. Kwa hiyo sisi ni furaha, tuna wachezaji wazuri wanatupa burudani. Shabani Juma ni Mkongo, wewe mwenyewe unajua. Unamzungumzia Makambo kama kawaida, hajaondoka, amesema siwezi kuacha hivi hivi wana Jangwani, tujaze, tumejazwa leo. Kwa hiyo baada ya kutoka, yani huu ni mchezo tu wa kawaida, sisi tuliwadharau sana huko, tuna test mitambo, wao wamekuja wanakamia game, tumewapa fair. Wao sisi tumefurahia, wao wameondoka na nani na magoli, ila sisi tumefurahia, tunaona safi yani.
Bana, ulivyomtazama Heritier Ebeneza
Makambo.
Almaarufu kama Makambovich.
Hatari sana huyo mtu.
Jinsi alivyoondoka ndivyo alivyorudi.
Yaani sasa mbona amerudi balaa sana kwa sababu alivyoondoka kaondoka kimasiala, yani sasa ndo amerudi kikazi kazi. Show show. Yaani yule jamaa kama tu akiduku. Makambo sasa ni hatari. Makambo ni balaa. Cheki kwanza goli alivyofunga, ulimuona ana pressure? Katisha katisha kavuta kipa kalala, kaambia wewe mimi ni Makambo, hebu niwajaze kwanza. Katujaza, katujaza. Kwa hiyo Makambo wa msimu sio yule. Yule wa kwanza ni yani wa kwanza yule kafifia, saizi huyu ni mwenyewe. Makambo ujia amekuja kwa kasi mpya.
Bana, tamasha lilivyokwenda kuanzia lilivyoanza mpaka hapa lilivyotamatika.
Ndio.
Wewe kama shabiki wa Yanga ambaye umetoka Ifakara, nini kilichokuvutia zaidi kwenye tamasha hili?
Ndio. Bana, mimi kwanza kilichonivutia kikubwa, yani usajili. Yani usajili umenifurahisha. Cha pili kilichonivutia, GSM ametupa la, kwa sababu hatukutegemea kwamba tungempata mtu kama Bugatti. Kwa Bugatti ujio wake Yanga, I say tumempoteza mnyama. Mnyama hayupo. Sasa tunaenda kushindana na Azamu, sio mnyama tena. Yani sasa amebakia makolokolo. Na tunampenda Bugatti msema ukweli. Wale wenzetu walikuwa wanatumia janja janja nyingi afu insta nyingi. Sisi ndio tunatumia hela. Wewe uwezo unamtumia Bugatti. Yule ni msemaji wa kidunia wa kimataifa. Alafu aumhudumie, umpie stake zake. Anakuja kupata stake kwa GSM. GSM oyo! GSM ni noma. Wape salamu.
Bana, tamasha limekwenda limekamilika, kumetokea na vitu mbalimbali na mambo mengi yametokea.
Ndio.
Wewe kama shabiki kutoka Ifakara, umetoka mguu mosi mguu pili kuja kwenye uwanja wa Mdaa Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na matokeo yametoka ni 2-1.
Ndio.
Neno lako kwa mashabiki wa Yanga na matumaini yako kwa wana Yanga mkiwa mnaelekea msimu unaofuata.
Ndio. Mashabiki wa Yanga popote mlipo, mtulie.
Yaani mtulie, msichanganyikiwe na matokeo ya leo hii. Ni sisi tuko kwenye sherehe. Mara nyingi hata maadui wakitaka kuwapiga wanawapiga watu wakiwa kwenye sherehe. Mkiwa kwenye sherehe mnashereheka, maadui wanaweza kaingia. Sisi tupo kwenye sherehe, kwa hiyo popote mlipo mtulie. Yanga ile sio hii. Watu wangu wa Ifakara, Mgeta huko mtulie. Hii Yanga ni moto. Msichanganyikiwe na haya matokeo haya.
Bana, Swali langu la kizushi tukiwa tunamalizia tarehe 25.
Kawaida. Ndio.
Dhidi ya Mtani.
Tunaenda kumchinja. Tunaenda kula nyama ya Simba mwaka huu. Tena tunakula hapa hapa, ndakutafuta nikwambie. Tunamla hapa hapa Simba, hatumchomi wala nini, mbichi.
Mimi nataka kujua huu ujasiri unaupata wapi?
Ujasiri naupata kwa GSM, wametuletea kikosi kitamu.
Blaza wao wamesajili wana Othman Sako ujue.
Wana lolote. Sako sasa atasumbua kwa nani?
Wana Duncan Nyoni ujue.
Bana hawezi kusumbua, anamsumbua nani?
Wana Banda.
Unavyosema hivi kuna Shomari Kibwana. Hey, kuna Shabani Juma. Kuna Jesus, kuna Makambo, Yakuba yupo. Unatakaje Mayele, Mukoko? Nikwambieje Fei Toto mzee wa udambu dambu. Hawatoki. Tunawauli hapa hapa.
Bana, ukipata nafasi moja tu, yani hili swali langu la mwisho alafu nakuacha unaendelea. Unapata nafasi ya kumzungumzia golikipa wako aliyedaka mechi ya leo.
I say. Hivi hawa GSM hawa? Kwani miaka yote walikuwa wapi? Mbona lai wanaotupa sio? Huyu golikipa hatari. Huyu golikipa anadaka hadi mishale tu, yani ukimrusha kijiwe anakiona anadaka. Golikipa gani? Golikipa amezi. Wewe golikipa moto.
Blaza amefungwa mbili.
Zile mbili si unaona wachezaji wamejigonga gonga. Mbili wachezaji wamejigonga gonga, sio za kipa. Kipa huyu ni hatari. Mwangalie hana pressure. Golikipa wewe hivi kwa anadaka si ulikuwa unamuona ndugu mtangazaji? Yaani yule ni hatari. Golikipa hata kimrushia mchanga na uona anadaka. Golikipa akipita nje anadaka. Huyo golikipa hatari yule. Mtoto yule hatari golikipa. Hivi wamemtoa wapi? Hivi GSM watatuua na furaha hawa. Alafu yule golikipa ise tumempata mwaka huu. Achana na wezi wezi hawa sio nini na nini.
Mchezaji aliyokuvutia kwenye mchezo wa leo.
Yes. Makambo. Makambo mzee wa kuajaza. Makambo amenivutia sana. Alafu namuongeza na naomba tu ni
Makambo amekuja na utamu wake. Yaani amekuja akiwa na utamu ule ule ambao ameondoka nao, ndugu mwandishi.
Kwa sababu amefunga ndio maana unampa hiyo.
Amefunga goli zuri, goli gumu zaidi na goli hali kutokea duniani.
Kuna jamaa anaitwa Kapumbu ambaye amefunga goli la ushindi wa nani wa Zanaco. Wewe yule jamaa mwenye dread yule mwenye rasta, ushanielewa?
Ndio.
Unamzungumziaje uwezo wake na Zanaco nzima kwamba imetoa upinzani mliotegemea wananchi?
Zanaco ni timu ya kawaida sana, ila sisi zilizotuasili ni dharau. Tuliingia kwanza kwa kuwadharau tu, kuwaheshimu wapinzani wetu, na ndio maana wametuadhibu. Na ndugu mwandishi, ukiangalia yale magoli yote ni udhembe wetu sisi. Tulikuwa tunacheza kwa kurelax, tukiona tuko kwenye sherehe basi tumechukulia sherehe hivyo, lakini wenzetu wamekuja kigame zaidi, ndio maana wametuadhibu, ndugu mwandishi wa habari.
Kwa mmeleta dharau kwenye mechi.
Tumedharau kwenye mechi, ila kumchinja Kobe ni timing. Kwa hiyo sisi Kobe ametoa kichwa, wenzetu wametuchinja, ndio hivyo mwisho siku ya maisha.
Mlianza kutangulia, sasa ukisema kwamba timing ina maana ninyi timing ndio mlianza.
Timing tulianza na tumerelax, basi wenzetu nao wamekuja wamepindua meza kibabe. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku mpira una matokeo ya kikatili. Haya nayo tumeyachukulia kama matokeo. Kwa hiyo tunajitahidi mechi zilizofuata tutafanya vizuri, ndugu mwandishi, kwa kuwa tuna imani sana na kikosi chetu.
Neno lako la mwisho kwa viongozi wa Yanga, wamepambana GSM kuleta saini za wachezaji wakubwa sana barani Afrika. Unafikiri muunganiko sasa, kwa sababu unakuta kuna nafasi moja, kuna viumbe wote wanalingana uwezo na ni mkubwa sana. Unafikiri ni nini unaweza kuwashauri kama shabiki wa Yanga na mwenye mahaba kabisa na klabu ya Yanga?
Kwanza ni washukuru viongozi wetu, wadhamini wetu GSM, wote ambao wanaidhamini timu ya Yanga, wamejitahidi sana kuhakikisha wanairudisha Yanga katika morali nzuri kabisa. Ila tu ninawaomba benchi la ufundi, technical bench, wakae na timu waangalie wapi tulikuwa tumekosea, wafanye nini ili kuelekea mechi inayofuata. Wananchi tunaotoka Mlimba, Morogoro, Kilombero, tukija turudi tukiwa tuna furaha kubwa. Maana timu ya wananchi ina watu kweli kweli. Mara nyingi nasema mjini wote wananchi, Simba wako polini.
Ehe, Makambo amefunga, umejisikiaje?
Nimejisikia fahari sana. Yaani furaha niliyokuwa nayo leo, furaha niliyokuwa nayo leo, yani haiwezi kuelezeka. Goli lile la Makambo limefuta makosa yote ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo mimi kama mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, timu ya wananchi, nimeyapokea matokeo ya kufungwa Kwa mikono thabiti, naamini tutajifundisha kupitia makosa kuliko tungeshinda mwisho siku tungedelay, lakini tumefungwa. Sasa makocha wetu wanaenda sasa kuwajenga wachezaji wetu kuhakikisha mechi zinazofuata tutafanya vizuri zaidi.
Asante, wasalimu Mlima.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.